Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika maneno ya Amiri al-Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, akiuzungumzia al-Uislam, anasema kwamba la ansubanna al-islama nisbatan lam yansubha ahadu qabli. La ansubanna al-islama nisbatan lam yansubha ahadun qabli. Al-islamu huwa at-taslimu, wat-taslimu huwa al-yaqinu, wal-yaqinu huwa at-tasdiqu, wat-tasdiqu huwa al-iqraru, wal-iqraru huwa al-ada'u, wal-ada'u huwa al-amal. Amiri al-Mu'minin anasema kwamba Uislamu ni kujisalimisha kwa Mungu. Uislamu ni mtu kujisalimisha kwa Mungu katika mambo yake yote. Uislamu ni mtu kusalimika, at-taslim ni amani, ni watu wote kupata amani kutoka kwake kwa Muislamu, ni watu wote kupata kuepukana na shari zake. Huyu ndio Muislamu ambaye watu wengine hawapati madhara kutoka kwake. Hadha huwa taslim, na taslimu huwa al-yaqin. Anasema na Uislamu ili uwe barabara zaidi ni kuwa na yaqini ndani ya moyo, kuwa na uhakika kama kwamba Mungu yupo, yaqini, kuwa na uelewa, kuwa na ufahamu, yaqini, kutokuwa na shaka na kile unachokiamini. Waliyaqinu huwa tasdiqu, na yaqini huko ni kusadikisha, ni kukubali. Hiyo ndio yakini, ni kuamini. Hiyo ndio yakini, ni kukubali kwamba hili jambo ni sahihi, hili jambo halina shaka ndani yake. Hiyo ndio yakini, at-tasdiqu. Wat-tasdiqu huwa al-iqraru, yani tasdiqu ni i'tiraf, ni kukubali, ni kusema kweli ndiyo hili jambo liko sahihi. At-tasdiq, kusadikisha, ni kuamini na kukariri, i'tiraf, kukubali kwamba hili jambo ni sahihi, halina shaka. Wal-iqraru huwa al-ada'u. Ada yani ni kutekeleza. Baada ikrar ni kutekeleza, ni kulifikisha jambo katika matendo. Wal ada'u huwa al-amal, na adaa kutekeleza, hayo ndiyo amal, hayo ndiyo matendo mema, hayo ndiyo kufanyia kazi yale yote ambayo yamewajibika kufanyiwa kazi. Al-Islam ni taslim, kujisalimisha. Wataslimu ni yaqini, kuwa na yaqini na uhakika, na yaqini ni tasdiq, ni kuamini, na tasdiq huwa al-iqrar, ni i'tirafu, ni kukubali. Wal-iqrar ni matendo, na matendo ndiyo kufanya. Huo ndio Uislamu ambao Amiri al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi ametusifia ndani ya Nahjul Balagha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.